Naam, baada ya kumsikia Bi Zena hapo na kile ambacho alichokisema kulingana na historia ya maisha yake, harakati zake na nini ambacho sasa hivi anataka au anatamani kufanya katika kutimiza ndoto za restaurant yake ama eneo lake la chakula ambalo angependa yeye kulifanya. Na ni kikubwa ni kwamba katika maongezi yake alizungumzia swala la mikopo na nikataka kufahamu zaidi kuhusiana na mikopo. Kwa hiyo nikawatafuta watu ambao ni wahusika wanaweza wakajibu mengi kufuatia swala zima la mikopo, hasa hii ya serikali. Michakato yake ikoje, marejesho yake yakoje, nini unafanya, nini haufanyi. Karibuni sana.
Asante.
Aha. Wakati tukiendelea hapa na mazungumzo yetu, ningetamani watu wajue mchakato wa mikopo ukoje, lakini kwa Bilea vile vile nyinyi kwenu ilikuwaje, umenufaikaje? Yaani kikundi chenu ni mnafanya nini?
Si tumenufaika kwa sababu baada ya kupata milioni 5 kwa mtu mmoja, tukaja tukapewa kama kikundi milioni 10 tukiwa tukitengeneza hizo sabuni. Kwa hiyo tumetoka milioni 10 tumerejesha, tukapewa milioni 40. Ndio tunamalizia kuirejesha. Na bahati nzuri sana kwa sababu kazi inaendelea, na tunashukuru sana sauti ya Mheshimiwa wetu Rais awamu ya 6, Amiri Jeshi Mkuu, Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hilo, kuboresha kwamba inatakiwa tupewe hela nyingi zaidi ili matokeo ya kiwanda au michakato inayofanyika yaweze kuonekana. Kwa hiyo milioni 40 ni hela nyingi, lakini kwa kiwanda bado ni hela kidogo sana kufanya kionekane, kwa sababu utaratibu kama kupata TBS kunahitajika jengo maalum linaloweza kukusababisha kuwa na sifa za kupata TBS. Na unapopata TBS ule wigo wa kuuza kila mahali utakuwa mkubwa sana, hata nje ya nchi.
Sawa sawa. Bwana Minja, mama ameelezea walivyopata hicho kiasi na sasa hivi wana kiasi kikubwa, milioni 40 sio ndogo, wanatarajia kuimaliza.
Ndio.
Kwa faida ya ambao hawajui mchakato wa kupata hiyo mikopo, tupitishe tafadhali katika mchakato mzima.
Utaratibu mzima wa kupata mikopo hii kwa vikundi, kwanza, hatua ya kwanza lazima kuwe na kikundi, na vikundi hivi vimegawanyika katika makundi matatu. Kwanza kuna vikundi vya wanawake ambavyo wanakuwa ni wanawake wa umri wowote, lakini kuna vikundi vya vijana. Vijana sasa wale wanaishia kwenye umri wa miaka 35. Lakini pia kuna walemavu. Sasa kwa upande wa walemavu pia ni kwa umri wowote ule wanaruhusiwa kuwa kwenye kikundi na kukopa. Kwa hiyo sharti la kwanza ni lazima wawe kwenye kikundi. Kwa upande wa vijana na wanawake ni lazima kikundi kiwe na watu wasiopungua 10. Kinaweza kikawa na zaidi ya 10 lakini wasiwe wengi sana. Lakini pia kwa upande wa walemavu wasipungue 5. Walemavu 5.
Aha, kuanzia watano kwenda juu.
Ya, kuanzia 5 kwenda juu. Kwa hiyo hilo ndio sharti la kwanza. Lakini sharti la pili, hawa watu lazima wawe na mradi. Lazima wawe wajasiriamali au wabunifu. Aidha wawe na mradi ambao wameshaanzisha au wawe na wazo, kile kitu ambacho wanatamani kukifanya.
Ukifanya.
Lakini jambo la tatu, lazima kile kikundi kisajiliwe, kiwe na cheti cha usajili, yani kitambulike kisheria. Na kwa usajili tunasajili sisi wenyewe kwa maana ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa hayo masharti matatu, angalau kile kikundi sasa kinakuwa na sifa ya kukopesheka.
Okay, kwa hiyo mama ni kwamba mnajikusanya mtaani nyewe wenyewe, mama fulani, mama fulani, mama fulani, mnajikusanya, mnaandaa, then mnaenda kwa kina Mr. Minja wanawasajili, si ndio? Okay. Kuna tatizo la ama tuseme kuna uelewa mdogo kwa kina mama wengi hasa wenye hali ya chini ambao wanatamani na wenyewe kufanya vitu vikubwa. Nyinyi mnawasaidiaje hasa wale ambao labda swala la elimu, kusoma, kuandika nini ni ngumu, mnafanyaje?
Mfumo wa kwanza wa utoaji wa elimu kwenye hivi vikundi na hasa kuweza kuifikia jamii kuhusiana na mikopo, idara yetu sisi ina mfumo ambao upo mpaka kule chini, kwa maana ya kwenye jamii kule chini. Sisi tuna maafisa maendeleo ya jamii ambaye yupo kwenye ngazi ya kata, ambaye sasa yeye ana uwezo wa kuifikia jamii kirahisi zaidi. Kwa hiyo tumegawanyika mara mbili, kuna ambao wako kwenye kata, lakini sisi tuko makao makuu pale. Kwa hiyo yule aliyeko kwenye kata ana wajibu wa kuhamasisha kupita kwenye makundi mbalimbali ya kina mama, vijana na walemavu, kuweza kuhamasisha, kuwapa elimu, waweze kufahamu utaratibu mzima wa utoaji wa mikopo na kuunda vikundi. Kwa hiyo kwa njia ambayo tunaitumia sisi ni hiyo, kuwatumia wenzetu ambao wako kwenye ngazi ya chini, lakini pia tunatumia vyombo vya habari pamoja na vipeperushi, lakini pia tunawafuata kina mama walipo. Kwa mfano wapo masokoni, kwenye yale maeneo ambayo wanafanya shughuli zao. Tuna utaratibu wa kuwafuata, kuzungumza nao, kuwahamasisha, kuunda vikundi. Lakini pia tujue kwamba swala la kuunda kikundi na mtu kuwa kwenye kikundi ni swala la hiari. Ya, ni hiari, ni mtu mwenyewe ahamasike, aone kuna umuhimu ajiunge kwenye kikundi.
Ajiunge kabisa.
Yeah.
Inachukua muda gani? Sisi tumeshakamilisha, tumeshawaletea hayo makaratasi yetu, tumeshajisajili. Inatumia muda gani sisi kupata hiyo hela?
Siwezi kusema muda halisi ambao tunaweza tukautumia mpaka wakapata,
Basi walau maximum, yani muda wa juu kabisa mtasubiria baada ya muda gani ili pesa ipatikane?
kwa sababu pale hatua ya kwanza kabisa ni wale wakae kwenye kikundi, watambuliwe na yule afisa maendeleo ya jamii aliyoko kwenye kata, awatembelee, azungumze nao, awatambue, awasajili, kwa sababu kwenye kusajili lazima wawe na katiba. Kwa hiyo ile katiba lazima wakubaliane kwamba katiba ni mwongozo wa kikundi. Kwa hiyo lazima wakubaliane katiba yetu itakuwa na masharti gani. Wanatengeneza ile katiba, ikikamilika wanakubaliana wote, wanasaini, ndio wanaenda kwenye utaratibu wa usajili. Sasa utaratibu wa usajili lazima pia waanzie kwenye ngazi ya kata. Katiba ile ipitishwe pale, kuna fomu za kujaza, alafu inakuja kwetu, kwa maana ya inakuja idara ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo sisi pale ndo tunasajili, tunatoa vyeti. Kwa hiyo inaweza ikachukua almost ni kama wiki 3 kama kutakuwa hakuna changamoto yoyote katikati hapo.
Okay, wiki tatu kwamba wamepata pesa ama wiki tatu nyinyi vitu vimekamilika?
Kwa maana ya wiki 3 mpaka mwezi mmoja kila kitu kitakuwa kimekamilika. Kwa maana ya usajili, wamejaza fomu ya mkopo, wamekaguliwa mradi wao, wamefungua account benki, kwa hiyo wanakuwa tayari kwa ajili ya kukopa. Kwa hiyo inaweza ikachukua wiki 3 mpaka mwezi mmoja kukamilisha hizo taratibu zote hizo.
Kiwango cha chini katika kundi ni kiasi gani na kiwango cha juu katika kundi ni kiasi gani, na nini mnaangalia ili kutoa hizo pesa kulingana na hivyo vikundi?
Kwenye kiwango tunaangalia, je, hawa watu wana wazo gani? Kwa sababu kwenye ule yale maombi ya mkopo lazima wawe na mchanganuo, angalau mchanganuo unaoonyesha kwamba wanataka kufanya nini na gharama yake ni kiasi gani. Sasa tunaangalia kitaalamu pale kwamba hawa watu kweli wana uwezo wa kufanya hichi ambacho wanakisema, na hii gharama walioiweka hapa ni halisi na kweli italeta faida. Kwa hiyo hatuna specific kiwango, ndio maana mwingine anaweza kaanza na 500,000, mwingine anaweza kaanza na milioni 2. Inategemea yeye ameomba nini na sisi wenyewe tumeona ule mradi una thamani ya kiasi gani, mradi ambao wanakuwa wameomba.
Okay. Kwa hiyo wakati mwingine labda nimekuja na wazo la kikundi kimekuja na wazo la 500,000, alafu nyie katika mchakato mkaona no, 500,000 haiwatoshi, labda milioni 10 nyie ndio mnaweza mkapata, mnafanya mnawapa, mnabadilisha.
Kwa sababu hilo ndio jukumu kubwa la sisi kitaalamu.
Aha.
Tunatumia utaalamu wetu kuwashauri na kuweza kuwabadilisha kwamba hapa mnaweza mkafanya hivi, mkisimamia vizuri ili linawezekana.
Okay.
Kwa hiyo kuna wengine tunawashauri na wanakubali, waridhie wenyewe, lakini yeah.
Waridhie wenyewe. Yeah. Urejeshaji unakuwaje? Kwa sababu unajua kule kwenye vikoba kuna namna wao wanarejesha. Urejeshaji wa wao kwenye vikundi ukoje?
Urejeshaji unategemea na kiwango walichokopa. Kuanzia labda walioanza na kiwango cha chini kabisa labda 500,000 kuja mpaka labda kwenye milioni 3 pale, wanaweza wakarejesha kwa muda wa miezi 12.
Mwaka mmoja.
Ya, kwa maana ya mwaka mmoja. Kwa ile fedha wanaigawanya kwa ile miezi 12. Na kiwango kinapopanda na ule muda wa marejesho unaongezeka. Kwa hiyo mpaka kwa sasa hivi tunakwenda mpaka miaka 3. Miaka 3 ya.
Kwa sasa hivi ambapo ni kiasi gani kimetolewa waende mpaka milioni 3?
Kwa sasa kwa wale ambao wanaweza kufika milioni 100. Yeah, wanaweza kufanya marejesho kwa muda wa miaka 3. Yeah.
Mama, kwa uzoefu wenu katika kikundi chenu, mko wangapi sasa hivi?
Tuko watano.
Mko watano. Mnafanyaje kuirejesha ile pesa kulingana na biashara ambayo nyinyi mnafanya?
Marejesho yetu huwa ni kila mwezi.
Tulishajipangia kila mwezi na ndo utaratibu ulivyo, tunagawanya kwa na kadri biashara inavyokuwa. Tunaweza tukaweka hela nyingi zaidi au kidogo, lakini mara nyingi tumeshagawanya kwa miezi 18. Kwa hiyo tunarejesha, tunaweza tukaweka milioni 1, 2, 3, 5 kutokana na biashara na
Kulingana na nyinyi ambavyo mna biashara inavyoenda. Mr. Minja, ikitokea katika kundi limeshindwa kurejesha ule mkopo waliochukua kwa namna yoyote ile, labda kwa muda fulani hivi, labda miezi kadhaa, ni kitu hatua gani mnachukua?
Hatua ya kwanza tunayoichukua ni kufuatilia, kwenda kwenye kikundi kujua changamoto ni nini na kwa namna gani tunaweza tukawasaidia, kwa sababu unaweza ukakuta kwenye kikundi labda utekelezaji wa ule mradi umekwama kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hiyo sasa tuna wajibu sisi wa kuwashauri na kuwasaidia. Je, wamekwama wapi? Tunawezaje kuwakwamua wakaendelea kufanya yale marejesho? Lakini pia kuna wengine sababu tu za zisizozuilika, unakuta kwa mfano kwa mwaka jana tulikuwa na issue ya corona. Kwa hiyo kuna masoko ambayo yaliathiriwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwa vyote vile lazima kikundi ukipe muda, na kama ule muda wake wa marejesho umekwisha, mkataba ule umekwisha, lazima tukae nao, tunawaongezea mkataba mwingine, labda tutawapa miezi 4 tena. Kwa hiyo tuna kiwango kile kile tutawapa labda miezi 4 au tutawaongezea miezi 6.
Kupitia kile kile kiwango cha pesa.
Kwa hiyo tunasaini mkataba mwingine tena, tukiamini kwamba kwa kipindi kile watakuwa wameshaweza kurejesha fedha yote ambayo walikuwa wamekopa. Kwa hiyo hizi changamoto
Ikitokea wameshindwa kabisa kabisa, nini mnafanya?
ikitokea wameshindwa kabisa, kanuni zinatuelekeza kwamba hivyo vikundi tunavipeleka kwenye vikao vya management, kamati ya fedha ambayo inafanya maamuzi kwamba hawa watu wachukuliwe hatua gani. Unaona, lakini kabla ya hapo kuna hatua nyingi ambazo zinachukuliwa. Kwa mfano kule kwenye ngazi ya kata wanaitwa kwenye vile vikao vya kamati za maendeleo za kata, watapewa onyo, watapewa maelekezo, watapewa na muda ili waendelee kurejesha. Kwa hiyo kuna hatua nyingi kuanzia kule ngazi ya chini mpaka inakuja kutufikia sisi, inakwenda kwenye zile kamati za baraza la madiwani kule. Sasa kule ndo wanafanya maamuzi mpaka tuje kufikia kuchukua hatua za kisheria. Ina maana kuna mchakato wa hatua nyingi ambazo zimeshachukuliwa na ikaonekana kwamba imeshindikana kabisa. Yaani labda kuna kwenye kikundi labda kuna ufujaji wa fedha. Kwa hiyo sasa tunachukua zile hatua za kisheria kuanza kufuatilia ni nani, labda ni mweka hazina au ni mwenyekiti, tunaanza kumfuatilia na kumchukulia hatua za kisheria.
Okay. Mama, kwenye kundi lenu iliwahi kutokea mkalegalega hata kwa miezi kadhaa hivi kupeleka? Kwa sababu ya hali ya soko ama hali ya corona alivyosema Mr. Minja.
Kuna wakati hapa nyuma kidogo, lakini tukilegalega kinachopungua ni kiasi, na ndio maana wakati mwingine tukikaa vizuri tunaweza tukaweka hata milioni 5, tukazidisha kiwango tukizingatia pale palipokuwa na shida kidogo, lakini zaidi huwa tuna utaratibu huo wa kuweka kutokana na mauzo yalivyotokea.
Yaani mkazidisha kiwango kile. Baada ya kumsikia Mr. Minja pamoja na Bilea, kwa sasa tupate mtazamo wa wananchi kuhusiana na swala zima la mikopo ya halmashauri, mchakato wake ukoje? Kwa nini watu wanakuwa wanasuasua kuichukua mikopo hiyo, ama hawataki kabisa, ama wamekata tamaa?
Tunaisikia ila hatujajua inaendaje, mikopo inatolewaje, hatujajua.
Nimesikia mikopo ya serikali ila sijaifuatilia. Naona prosesi zake ni zinakuwa ndefu kwa ambao wengine wanafuatilia, wengi wanasema wanafuatilia hawajapata.
Yaani watu waliofuatilia wao ndio wanakatisha tamaa, kwa sababu wameshafuatilia muda mrefu, lakini uwezekano wa kupata hiyo hela bado ipo kwenye mizunguko sana. Sasa kama mtu una mtaji wako mdogo, bora tu uendeshe tu mtaji wako mdogo hivyo kidogo kidogo, kuliko labda kwenda kujiunga huko afu sasa kwa sasa mafanikio yake inachukua muda mrefu.
Tuko wengi, ila sasa kama sisi hapo ukija kumwambia mwenzako tushiriki basi tuchukue kampani ya hela, naona mtu mimi siwezi, mimi sitoweza, mimi nashindwa, maana yake biashara yenyewe mbaya. Hapo unaweza ukachukua, mwisho wake baadaye ikawa shida, nakuta kila mtu anaogopa kuchukua.
Ufuatiliaji unakuwa ni mkubwa sana yani. Tunaona kama tunapoteza muda wetu. Naona kama kwamba tukijitoa tukafuatilia hivi naona kama tutapoteza muda wetu. Maana mara nyingi sana tunakuwa tuko busy na kazi zetu, ndio maana unakuta tunakomaa na kipato chetu tunachokipata.
Tunakatishwa tamaa, wanasema watu mtu zaidi ya miaka 35 Atakiwe kuchukua mikopo hii. Aliyakuwa ukiangalia kabisa watu wenye majukumu na uhimili wa kuweza kufanya mambo makubwa kwa sasa hivi, walikuwa na majukumu ya kuweza kuangalia familia, ni watu kuanzia miaka 35 kwenda juu ambao ni watu wazima. Sasa kwa vijana bado ni watoto wadogo ambao wengine wametoka shule hawajawa na majukumu kama hayo. Unapo sisi kama sisi wazazi tunakosa misingi kutokana na kukosa support ya mikopo.